Habari za muda huu tena mpenzi mtazamaji wa Baharia TV, karibu tena katika chaneli yetu. Moja kati ya taarifa ambayo inatikisa muda huu ni taarifa kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Chadema Lissu, Tundu Lissu. Dr. Nshala naye ametoa maoni yake kuhusu hili. Amesema mashahidi wanatoa ushahidi hauna kichwa wala miguu, ni kujidhalilisha. Nami naomba tumsikie hapa Dr. Nshala naye akiwa anatoa maoni yake kuhusu hili.
Mwenyekiti Lissu ameweza kumuuliza askari aeleze kwamba kama kusema kwamba tutapinga uchaguzi kufanyika, tutazuia uchaguzi usifanyike ili kufanyike mabadiliko ya katiba na ya kisheria ili kuwe na uchaguzi huru na haki, kama ni kosa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Polisi yule ameishia kusema kwamba hajui. Ilikuwa inasikitisha kwamba wakati mwingine ni kana kwamba wale ambao wameleta mashtaka haya hawaonei huruma mashahidi hawa wa jamhuri, wanataka pengine kuwadhalilisha, kwa sababu maana yake ni kwamba watu wanavuliwa nguo hadharani, heshima zao na utu wao unakwezwa na kuharibika kutokana kwamba wanakuja kutoa ushahidi ambao hauna kichwa wala miguu. Na kwa bahati mbaya zaidi sasa kuna wakati mwingine kusarura sio mbaya, inategemea watu tunasikia watu wanasema wanamwaga radhi, lakini kumanua ni kosa baya. Sasa kama watu wanafikia hatua ya kumanua hadharani mahakamani, hii sio kitu kizuri. Kwa hiyo sasa ni masuala ambayo sisi kama yanasikitisha. Mtu ambaye unakaa mahakamani unasikiliza hii kesi, unaanza kulilia nchi yako na kusema kwamba je, tunaizingatia ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inataka kwamba sisi kila mmoja wetu ahakikishe kwamba rasilimali za nchi yetu zinatumika vizuri. Na kwa maana hiyo kuonesha kesi ambayo haina kichwa wala miguu au kuleta mashahidi wa namna hii ni matumizi mabaya ya rasilimali.
Naam, haya ni machache ambayo Dr. Nshala amezungumza kuhusu kesi inayomsibu mwenyekiti wa Chadema Antipas Lissu, Tundu Lissu. Je, wewe una maoni gani kuhusu hili? Dondosha comment hapo chini nasoma.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.